Tuelekee wilayani Ukerewe ambapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ukerewe Ali Mambile ameridhishwa na namna halmashauri ya wilaya ya Ukerewe inavyotumia zaidi ya shilingi milioni 20 zilizotolewa na serikali kutekeleza miradi ya maendeleo kwenye sekta mbalimbali za huduma za kijamii katika kipindi cha miaka miwili cha serikali ya awamu ya sita. Mabere Makubi na taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kutembelea miradi ya sekta ya elimu na afya katika vijiji vya Bugorora na Mirembe na Mrutirima inayotekelezwa na serikali, Mambile amempongeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Emmanuel Sherembi kwa usimamizi makini wa fedha miradi hiyo, ukiwemo mradi wa BOOST ambao umebakiza shilingi milioni 70 zitakazoombewa kibali ili zitumike kutekeleza miradi mbalimbali katika maeneo ya taasisi hizo.
Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe ndugu yetu Emmanuel Sherembi amekuwa ni mfano wa watendaji bora kabisa katika kusimamia na kutekeleza miradi ya maendeleo. Katika kipindi hiki tu ambacho Sherembi amekaa hapa, tumeona utekelezaji, licha ya kwamba serikali inaleta fedha nyingi, lakini usimamizi wa fedha hizi umekuwa ni wa kiwango cha juu sana.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Joshua Manumbu ametoa pongezi kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipatia wilaya hiyo zaidi ya shilingi bilioni 5 ambazo zimetumika kujenga zahanati 8, vituo vya afya vitatu na miradi ya usafi wa mazingira woshi kwenye vituo 24.
Lakini leo katika kituo hiki tulichopo hapa utaona ambavyo kituo hiki alituletea fedha milioni 500, kituo cha Mrutirima, kituo cha afya ambazo kimejengwa kwa ubora mkubwa kabisa, na tayari tumeshapokea hadi vifaa tiba, kinaenda kutoa na kutatua changamoto za wananchi wa Ukerewe wakiwemo hususa wa kata hii ya Kakukuru na maeneo jirani. Kipekee kabisa nimpongeze sana DC aliyepita, DC Mwila. Wakati tunaanza miradi hii tulianza na DC Mwila, na Mungu ambariki sana huko aliko Mbarali. Tulifanya naye kazi kwa pamoja wakishirikiana mkurugenzi Sherembi pamoja na chama, na tumeshirikiana na kuu, tumeweza kutekeleza miradi yote hii kwa ubora ambayo imekuja kupitiwa na Mwenge na hakuna miradi iliyokwama hata mmoja.
Kwa hiyo tunanunua pia gari moja ambayo tumeshafanya quotation, manunuzi yanaendelea, lakini pia tuna pikipiki 4 ambazo tunanunua mpya kabisa ambazo zitafanya jumla ya pikipiki 18. Lakini kwa nature ya Ukerewe sehemu kubwa 90% ni maji. Kwa hiyo pia tunanunua ambulance boat mpya, na sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuanza manunuzi ya hiyo ambulance. Itakuja itafanya sasa idara kuwa na ambulance boat 3.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Emmanuel Sherembi akizungumza na waandishi wa habari katika skuli mpya ya msingi Kivukoni iliyopo kijiji cha Murutirima iliyojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 540 za mradi wa BOOST, amesema skuli hiyo itasaidia kuondoa tatizo la wanafunzi waliokuwa wakihangaika kutafuta elimu.
Kwa kiasi kikubwa tumepunguza swala zima na adha walizokuwa wanazipata wanafunzi wetu, hasa kuvuka kutoka visiwani. Mara nyingi walikuwa wanakatisha masomo yao, wanapata ajali kipindi wanavuka vivuko, lakini pia imeondoa msongamano. Ukiona shule hii iliyopo sasa hivi leo hapa imejengwa kwa lengo la kuondoa msongamano kutoka wanafunzi 120 mpaka 45 kwa darasa.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Murutirima kata ya Kakukuru Lucas Kamaramo amesema mradi huo wa BOOST wa ujenzi wa skuli mpya ya msingi Kivukoni utapunguza msongamano mkubwa wa wanafunzi madarasani uliokuwepo katika skuli za msingi za Murutirima na Nsenga.
Darasa moja linakuwa na takriban wanafunzi mpaka 200. Kwa hiyo kupitia shule hii au mradi huu tunakwenda kupunguza adha hiyo na kuimaliza kabisa.
Ile morali ya wanafunzi imekuwa juu baada ya kuona tu mandhari ya shule yenyewe jinsi ilivyo. Wanafunzi naona kila mtu anatamani, hata yule aliyeko mbali basi anatamani angalau naye aje asome kwenye shule hii.
Nikiripoti kutoka Nansio wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, ZBC.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Chake Chake Ali Mohamed Chande amewataka viongozi wa chama kuendelea kutatua matatizo yanayojitokeza katika chama hicho ili kiweze kufanya shughuli.